Lucas Tolentino de Lima, wengi tumezoea kumuita Paqueta. Maana Paqueta hiki ni kisiwa ambacho kinapatikana Brazil. Kuna utaratibu katika kisiwa hicho, kwa maana mtu akizaliwa hapo akija kuwa mchezaji, mwanamuziki ama akija kuwa mtu maarufu, basi katika surname yake anatumia Paqueta. Ndio maana yeye anatumia Lucas Paqueta, ni mchezaji wa West Ham United. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo na brother hapa Anwar Binde. Kubwa zaidi tunaienda kuiangalia Simba Sports Club ambayo watu wengi walikuwa hawaoni mechi zao za kirafiki, lakini amecheza dhidi ya APR na amepata ushindi wa goli 2-0. Je, Anwar Binde ameionaje Simba na anahisi labda msimu ujao itakuwa Simba ya aina gani? Brother, vipi?
Ah, shwari shwari.
Wema.
Kwema kwema, nashukuru Mungu. Ambie.
Yes, mzee wa takwimu. Tumeiona Simba dhidi ya APR. Kitu gani ambacho umekiona cha tofauti kwa Simba hii ambayo inakuja msimu unaofuata?
Acha tofauti nilichokiona ni kwanza Simba wamerefresh kikosi. Yes, maingizo mengi ambayo tulikuwa tujayaona baada ya kuwa na mechi ambazo nyingi ziko indoors hazionyeshwi, lakini baada ya kuiona kwa mara ya kwanza dhidi ya APR, at least tumeanza kuona wale ambao wamewasajili wana kitu gani. Wachezaji wengi ambao wamekuja unaona wana kitu miguuni, wana composure, wana ball balance, wana ball technique. Kinachobakia ni mwalimu kwenda kuwaunganisha kupata sasa timu kamili ambayo sorry, itaenda kucompete kwa msimu mzima. Lakini kwa swala la usajili, at least unaona mwanga kwamba watu waliosajiliwa hivi sasa si wale mpeche mpeche tena au unga unga mwana, ni watu wa maana ambao okay, wana vitu mguuni, labda tuwape muda zaidi, lakini kwa kilichokiona mimi naona ni sajili nzuri za watu ambao wanaujua mpira, wanaelewa jinsi gani ya kuhandle pressure ya mpira, lakini pia jinsi gani ya kucheza mpira wa aina gani ambao mwalimu anautaka. Kwa hichi ambacho amekionyesha dhidi ya APR, kitu ambacho nimekinotice ni kitu ambacho unawasumbua Simba muda mrefu ni shape yao ya uzuiaji. Hasa msimu uliopita Simba ilikuwa inafikika kirahisi sana, lakini unaona dhidi ya APR wamejitahidi, walikuwa hawafikiki kirahisi, japo kuna muda wanapigwa press, wanapigwa counter, lakini bado unaona walikuwa na recover vizuri, mwisho wa siku wanapokonya mpira au wanajiziba vizuri, na hiyo inaanzia juu mpaka mwisho. Kwa hiyo unaweza kaona hilo eneo mwalimu Fadlu ameanza kulifanyia kazi, japo si kwa 100%, lakini unaona kuna mwanga ambao unaonekana kwamba Simba wataenda kuwa wanajilinda vizuri, tofauti na msimu uliopita iliruhusu magoli mengi sana. Kuna muda Simba ilikuwa clean sheet kwao ni shughuli. Yaani kama atashinda 3-2, 3-1 hivyo, lakini kwenye kuzuia ilikuwa shughuli. Lakini pia kwenye eneo la midfield tumeona kuna watu wameongezeka pale, wakina Fernandez na wengine, mpaka Ngoma unamuona sasa na yeye anaipata competition ya ili aingie kwenye kikosi lazima apambane. Sio kama kipindi kile unaona kabisa ukilala kuna Ngoma, kuna fulani, Mzamiru mwenyewe shughuli anayo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani watu waliowaleta. Lakini kwenye eneo la mbele pia unaona jinsi Joshua Mutale ambavyo analeta pace pembeni, na ni mtulivu, na anachonifurahisha yeye akipata mpira na mwangalia beki yuko wapi, box liko wapi, analitafuta. Lakini Mukwala pia ni mtu ambaye ana nguvu, japo katika mechi hii alikosa service ya kutosha ya kumfanya aonekane kwamba ana kitu gani, nafasi zipi anaweza kuzitumia, zilikuwa ni ngumu kwake, lakini bado amefight na unamuona. Kikubwa kilichobakia kwa Mwalimu Fadlu ni kuenda kuitengeneza Simba ambayo wenzake walifanikiwa huko nyuma, ni kwenye kutengeneza nafasi. Simba tulikuwa tunajua kwenye kutengeneza nafasi kwao sio issue, kwenye attempts kwao sio issue, lakini mechi na APR kidogo nafasi zilikuwa finyu, na hata magoli yote yaliyofungwa unaona amefungiwa mbali. Yote ni nje ya 18, yote ni mashuti. Kwa nini? Kwa sababu wale APR waliwanyima nafasi ya kutosha Simba kuweza kufanya vitu vyao ndani ya box. Lakini so far Simba inaonekana ina mwanga mzuri, na zile fikra za watu kwamba ni Simba mbovu msimu ujao itakuwaje, no, imeanza kutupa picha tofauti, na mimi naamini inaenda kutoa ushindani kamili kwa bingwa kumchallenge vizuri, japo siwezi kutoa 100% kwa msimu wa kwanza, lakini unamuona kocha kitu ambacho anakitengeneza, na Simba ambayo wachezaji ambao wamewasajili wengi ma MVP, tunaona MVP wa Ivory Coast, tunaona Charles Ahoua, yani ni wachezaji fulani ambao wakipata muda wakajuana mikimbio yao, wakajua huyu aingie wapi atokee wapi, mfumo unafanyaje, lakini huwezi kuwaacha wachezaji wa Tanzania. Mwangalie Edwin Balua jinsi ambavyo ana accelerate, mwangalie mchezaji kama anatoka Mtibwa, nani huyu, Ladack Chasambi, jinsi anavyo operate.
Ladack Chasambi.
Lakini angalia ongezeko wa Kijiri pembeni, unakuja kumpa hamasa zaidi fullback nani huyu Kapombe.
Kapombe.
Lakini pia Yeye mwenyewe angalia kitu ambacho anakifanya kidogo tu kwa kijiri, labda final product yake inabidi naye mwalimu aifanyie kazi kuweza kupata pasi sahihi ya mwisho, lakini kila kitu anakifanya perfect, anakaba vizuri, anapandisha mashambulizi vizuri, lakini pia anamfanya Barua aongezeke ndani na kumwachia space aweze kutembea eneo lile. Lakini unaona Zimbwe naye kule pembeni shughuli yake tunaijua. Kwa hiyo ni timu ambayo wameisajili kisayansi, ni timu ambayo inaenda kukompiti, ni timu ambayo ikipata muunganiko tunaenda kupata ladha halisi sasa ya upinzani kati ya Yanga ambaye ndio tumemwona jinsi alivyo, ni title contender na amelishika soka kwa muda mrefu, lakini Simba naye anakuja pale, kuna Azam nao wako sehemu fulani. Kwa hiyo tunaweza kuona ladha halisi ya timu tatu ambazo zimewekeza vizuri. Labda Singida kidogo wanaingia, lakini tofauti na hapo timu nyingine hizi zijiandae sana. Simba hii siione kama msimu uliopita ambayo hata timu ilikuwa ya kawaida tu ina watu wanawaza kwenda kupambana nayo. Yeah.
Yes, mashabiki wa Simba, wadau na wanachama, mbali na ushindi lakini pia wanatamani kuona wenyewe wanaita pira biliani. Kwa walivyocheza na APR, takwimu zinasemaje katika pasi? Je, mwanga upo?
Mwanga upo, possession ilikuwa nzuri sana, zaidi ya pasi 530 Simba wamepiga ambazo zimefika, na unaona back passes zilikuwepo, maana back pass ni kwenda sasa kujipanga upya, lakini square pass maana yake tuwafungue watu, piga pale piga pale waje, lakini forward pass zaidi ya pasi 150 unaona zinapigwa kwamba twende mbele. Unaona take on zipo, maana ya dribbles, unamwona Joshua kule pembeni anachokifanya, lakini kidogo kwenye nafasi zilikuwa chache. Mechi nzima nafasi tatu ametengeneza, na hata yale magoli huwezi kusema ilikuwa ni nafasi kwenye open play, hapana. Moja ni mpira uliokufa, nyingine ilikuwa ni mbali, instincts za mtu Fernandez anaweka ni kambani, lakini kwenye kutengeneza nafasi kidogo hapo Fadlu anatakiwa afanyie kazi. Na viungo ni kama wanakuwa mbali kidogo, na hata hii miguso ndani ya boksi, mechi nzima miguso 15 ni miguso michache sana ndani ya boksi, lakini kama atafanyia kazi watu wakaongezeka ndani ya boksi, nafasi zikatengenezwa, naamini Simba watakuwa wanashinda comfortable kabisa na kuzuia vizuri kutokana na shape. Lakini pia kingine nilichokipenda ni uwezo wa kwenda kufanya pressing na muda ambao wanatumia kumwachia mpinzani kumiliki mpira na kurudisha tena. Simba ilikuwa watu wanafanya press kwa kipindi kile ilikuwa ni wako slow, timu zinajiorganize vizuri, zinatoka zinaenda, lakini unaona baada ya kupoteza mpira jinsi gani ambavyo wachezaji wanaenda wana fight, wanapokonya mpira haraka, wanarudisha katika himaya yao, zinapigwa back pass, watu wanaanza upya hivyo. Kwa hiyo unaona hata APR alikuwa anakosa ile rhythm yake ya kuwafungua Simba kwa uharaka, kwa sababu walikuwa hawampi uhuru na mpira kabla ya hajafanya jambo, watu wameshafika, wanaharibu au wanamfanya abutue, mwisho wa siku wanarudisha umiliki. Kwa hiyo hicho pia kimeongezeka kwa Simba, na hii inakujaje? Kwa sababu damu fresh imeingia, age kidogo unaiona sasa hivi. Wachezaji unaweza kusema wastani miaka 28, 27 kwa kikosi cha Simba, wastani wao ni wastani mzuri sana. Watu bado wana energy, wale wenye age kubwa wengi wameshaondoka, ambao walikuwa wanakabia macho wengi wameondoka, ambao wanasubiri wengine wakabe wao wapewe mali wameondoka. Kwa hiyo kila mtu ana operate vile ambavyo mwalimu anataka, na hii ndio raha sasa kusajili wachezaji ambao age yao kidogo iko chini, bado wanakuwa na nguvu ya kutosha.
Shukrani sana brother.
Shukrani pia.
Yes, ni Anwar Binde huyu ambaye ametupa takwimu. Kumbe Simba alipiga zaidi ya pasi 500 na mengine mengi ambayo yeye amezungumza. Lakini kwa nyakati zote tulikuwa tukipewa nguvu na Tan Nice Pool Table. Hawa ni watengenezaji na wazalishaji wa mapool table ambao wanapatikana pale Mabibo Hostel. Lakini kama unataka kuwasiliana nao ili wakuletee popote pale ulipo, wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini. Tan Nice, hawa ni mabingwa wa pool table. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, lakini nyuma kamera ni Official Nuru ama Nuru Zanda.